Cha kufurahisha ni Young Africa wameshinda wakiwa nyumbani Malawi na tengeneza sura nzuri kuelekea robo finali. At least wamepata alama tatu kwa mara ya kwanza na kufikisha alama nne ambazo zinaweka kwenye nafasi ya tatu, kitu kizuri.
Aina ya mchezo ambao Young Africans wameionyesha leo na idadi ya magoli ambayo wamefunga leo, ni dhahiri kwamba Young Africans imekutana na TP Mazembe ambao ni dhaifu ama imeanza kuimarika Young Africans?
No, Mazembe hawezi kucheza group stage ya Afrika dhaifu. Kwangu mimi nadhani Yanga wameimarika. Wameimarika kwa sababu walifanyia kazi details ambazo zilikuwa zinawaangusha kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo wameimarika. Katikati ya kiwanja kulikuwa na shida, lakini game ya leo kama unavyoiona, Aucho alikuwa pale, Sterling amerudi, amefanya kazi kubwa, Pacome amefanya kazi kubwa, Clement up and down na akafunga magoli mawili, ingawa kuna details ambazo walipaswa kuziweka kwenye mechi wakienda kucheza, walipaswa kuwa wanazifanyia kazi. Kwa mfano, Yanga waliingia kwenye mechi wakiwa wana alama moja na wamefungwa, yani wana negative nne, wana hasi nne kwenye idadi ya magoli. Maana yake ni kwamba walipofunga magoli matatu walikuwa wana hasi moja, lakini wamekubali pia goli jingine, maana yake wana hasi mbili. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la nne na la tano. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake, juu tayari kuna timu mbili.